Wewe kama dereva wa Kajala, bila shaka watazamaji wanatamani kusikia siri nyingi kutoka kwako. Karibu.
Mimi kama dereva wa Kajala leo nimeamua kutoa siri zote ili Watanzania wafahamu kilichotokea mwanzoni mpaka mwishoni kuhusu Kajala na Konde Boy. Nimeamua kutoa siri zote leo kwa sababu kila mtu anazungumza lake. Huyu kazungumza hivi, huyu kazungumza hivi, lakini mimi kama dereva ndo najua kilichotokea mwanzo mwisho. Maana watu wamsikiza Mwijaku, Mwijaku ashaondoka. Nisikize mimi kama dereva alikuwa anamuendesha Kajala na anaendesha ile Kajala tu. Ndo najua hiki na hiki kimetokea na kipi hakijatokea.
Ni kweli kwamba renji zimerejeshwa kwa Harmonize?
Zote zimelegeshwa. Ukiangalia hata jana ile Kajala 1 Kajala 2 zimefutwa pale. Zimewekwa plate number za Konde Boy, zote zimelegeshwa, kachukua mwenye Konde Boy. Kwa hiyo ni kama kamrubuni yule dada wa watu. Kwa sababu alimwongopea kwamba kampa kama msamaha. Maana tulikubaliana kwamba amuombe msamaha. Katoa zile kwa ajili ya msamaha. Lakini nashangaa kazichukua zote mpaka mimi leo nipo nyumbani sina kazi leo.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea hapo kucheki harakati zetu, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao tumeamua tumtafute dereva wa mwanamama Kajala, tupige naye story mbili tatu, kwa sababu siku chache ambazo zimepita wengi imeona kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya mwanamuziki Harmonize pamoja na Kajala. Sasa dereva hapa ataweka sawa kuhusu kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Bwana bro, mambo vipi?
Njema, si wewe.
Fresh kabisa.
Njema, njema.
Tuanzie hapa. Wewe na Kajala mlianzia wapi mpaka ikapelekea wewe kuwa dereva wa Kajala? Karibu.
Tulikuwa tunajuana muda mrefu toka kipindi hicho akiwa msanii na Kanumba. Nilijuana na muda mrefu, tulikuwa tunakaa mtaa mmoja kule Masaki. Ndio tukaanza kujuana taratibu taratibu, urafiki mpaka baadaye alipopata avurudiana na Harmonize akanichukua kwa dereva wake. Lakini nijuana naye muda mrefu sana. Na miaka mingi zaidi ya miaka 10 na
Unafanya naye kazi Kajala?
Nafanya naye kazi, urafiki, akiwa na shughuli pamoja, ndio hivyo nimemwendesha muda mrefu sana. Miaka mingi sana.
Wewe kama dereva ulikuwa unaona dalili gani kwa Kajala pamoja na Harmonize kipindi kile ambapo walianza mahusiano ya mwanzoni kabisa?
Mahusiano mwanzoni yalikuwa mazuri. Yalikuwa mazuri, ila kuna watu waliingilia yale mapenzi. Wakaongeza dau kwa Kajala ili aachane na mwanamuziki Konde Boy. Lakini alikuwa mapenzi mazuri na yule Kajala alikuwa anampenda sana Konde Boy. Ila kuna watu walitia fitina. Upande wa pili wakatia fitina, wakampa hela yule mwanamama, wengine wakamchukua mpaka mwanae yule. Mara kumpeleka shule, usiku kumtafutia nini, kumtafutia nini. Watu wameweka hela nyingi sana mpaka mapenzi yale yakafa. Lakini baadaye Kajala akastuka akaona, walichofanya sio fresh kunigombanisha mtu wangu, alafu baadaye ameniacha hivi hivi. Lakini mwanzoni mapenzi yalikuwa mazuri sana kuliko hata yalokuja ya wakati wa pili. Wakati wa pili ikawa kama vile kama picha la kindi, lakini mwanzoni yalikuwa mapenzi matamu sana. Ukiangalia walikuwa wanapendana, wamefanya vitu vingi sana yule. Mpaka Konde Boy leo ikamuuma akaimba mpaka nyimbo. Ukiangalia alikuwa mapenzi mazuri sana yale.
Wanasemaga kwamba madereva muda mwingi mnakutana na changamoto nyingi sana pindi mnapokuwa mnaendesha watoto wakali kama akina Kajala. Labda changamoto gani ambayo ulikuwa unakutana nayo ukiwa kwenye ndinga na Kajala? Hebu watazamaji na wadau mbalimbali waweze kufahamu kuhusu hilo.
Kwanza Kajala mtoto mzuri. Ukimwangalia Kajala katika beautiful girl, yani wasichana warembo, yeye katika top 5, yani tano bora yeye yupo. Ukiacha kina Irene Uwoya walikuwa kina Messi Petu, Kajala yupo. Kwa hiyo Kajala, kitendo cha kumuendesha mtu kama Kajala, na ukiangalia especially nguo zake havai ndefu, anavaa nguo fupi mara nyingi kama vimini. Kwa hiyo unapata vishawishi vingi, kwanza kutokana na mwili wake mwenyewe. Anawezekana asikutege, ila kwa sababu Kajala ni kazi kakulia mazingira ya kizungu, nguo zake anazovaa fupi, unavyoendesha gari mwenyewe unamtamani. Mwenyewe nimemtamani sana yule. Lazima niseme ukweli, nimemtamani sana, ila kwa sababu ni bosi wangu siwezi kumtongoza. Lakini nguo zake ukiangalia anazovaa fupi zinakushawishi kwamba umwambie bwana, mimi nimekufanyia, nimekuzimikia, nimefanyia hivi, lakini huwezi kumwambia kwa sababu ni bosi wako atakufukuza kazi. Kwa sababu hata Kajala nikikupa wewe umuendeshe yule, yani roho yako, mapigo ya moyo lazima yaende mbio muda wote, kwa sababu ni mtoto mzuri. Usione katika picha, ukikaa naye Bennett pa eka kushoto beka kulia, utaona Konde Boy alikuwa katika ulimwengu mwingine. Ndio maana kumbe watu walikuwa wanamuonea donge, kwa sababu ule Kajala ni msichana mrembo.
Ana body, ana umbo namba 8. Yaani yule siombe kukaa naye yule. Mtoto mrembo sana yule.
Wewe kama dereva wa Kajala, kuna maneno ambayo yalikuwa yakisambaa sana kwamba Kajala alikosea kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Wewe kama dereva wa Kajala ulikuwa unajisikiaje maneno hayo ukisikia kwamba Kajala amekosea kuingia kwenye mahusiano na Harmonize?
Kwanza kukosea. Kwa sababu mwanamke yote duniani kwanza anapenda, lakini pili maslahi. Kuna vitu viwili. Anapenda afu na maslahi. Wanawake warembo kama wale hawezi kumpenda mtu bila maslahi. Yaani una kazi, una mbele wala nyuma, kupende tu. Kwanza anapenda, pili maslahi. Kwa hiyo Kajala kukosea kwa sababu Konde Boy hela anayo. Katika wasanii wa kwanza Diamond, wa pili Konde Boy kwa hela. Yule mtoto akosi bilioni 2-3. Utasemaje Kajala kakosea? Wakati Kajala alikuwa na P-Funk. P-Funk ategemea mpaka atengeneze nyimbo kwa 100,000 ndio ampe hela kula ile pale. Kwa kukosea yule Kajala. Lazima niseme kweli akosea.
Maneno yamekuwa mengi kwa sasa kwamba mwanamama Kajala akapiga pesa nyingi sana pale kwa Harmonize. Wewe kama dereva, hii ikoje?
Hela pale kapiga. Pesa pale kapiga nyingi sana kwa sababu yule Paula peke yake kapewa milioni 20 kufungua ile duka la Paulo Baby Shop. Milioni 20 katoa Konde Boy mwenyewe. Simchumi Zambi katoa milioni 20. Bado yule mama akafanya mashopping masu kaenda wapi? Kasafiri sana, hela za kula za kila siku. Alikuwa anapewa hela chini ya 500,000 ile kwa kila siku. Kwa hiyo kapiga sana hela yule mama. Kachuma vitu vingi sana, vingine siwezi kusema. Kwa hiyo kachuma sana. Kajala hajawahi kuchuma kwa mwanamume yote zaidi ya Harmonize. Yaani akaunti yake ile imenona sana, kachuma hela nyingi sana. Kiasi kwamba mpaka Konde Boy katika kutikisika juzi. Ukiangalia siku mbili tatu kama katika kutikisika hivi, ana mawazo kichwani, ana feeling kwamba katumia hela nyingi sana. Kwa Kajala kachuma sana. Yaani hatopata mwanamume kama yule.
Sawa. Miongoni mwa ndinga ama renji mbili ambazo Harmonize alimpa Kajala. Labda wewe ulikuwa unaendesha gari gani pale kati ya Kajala 1 na Kajala 2? Ulikuwa unaendesha ndinga gani?
Mimi nilikuwa naendesha Kajala tu ile. Kajala tu mara nyingi ndio nilikuwa naendesha one ile wakiwa wanatoka wenyewe kwenda out, wakienda kwenye maklabu wapi ndio walikuwa wanaendesha wenyewe, lakini mimi nilikuwa naendesha Kajala tu peke yake. Wenyewe wakiwa wanataka kutoka waende same sensitive ndio walikuwa wanachukua Kajala 1 waondoka nao wenyewe. Ila mimi nikiwa mama nampeleka shopping wapi? Airport, nilikuwa nachukua Kajala tu.
Kajala 2 ndio ulikuwa unavimba mle kijana.
Ndio nilikuwa naendesha sana mimi na ndio nilikuwa nimepangiwa. Kajala 1 kwa ajili ya siri zao. Maana kuna sehemu huwezi kwenda wewe dereva. Hadi kwa ende yeye na mama. Kwa mfano naenda kuchukua hela benki. Huwezi kwenda wewe na dereva. Unajua dereva anaweza kutoa siri nyingi ukachoma. Kwa mimi nilikuwa nachukua Kajala tu kumtoa out na sehemu zingine zingine airport wapi? Ndio hivyo.
Sawa sawa. Tetesi za kwamba Kajala hajawahi kukuambia kwamba na mpango wa kumwacha Harmonize.
Mwishoni aliniambia baada ya kumfika shingoni. Kusikia unajua watu wapambe mara Konde Boy sio kampa mimba Angela, mara sio Konde Boy kafanya hivi, maneno yakawa mengi. Maneno yakishakuwa mengi yule mtoto wa kike hawezi kuvumilia. Hawezi kuvumilia likakaloni tofauti na mtoto wa kiume. Mtoto wa kike anakaa akishaona hivi basi anamwaga mboga. Kwa hiyo yule alisikia vitu vingi, kila siku anasikia hili, maana si nyimbo ameloa ile kwamba katika video ile Harmonize kafanyaje yule msichana, kwa vitu vingi unaipindi ilipofika hatua ya mwisho akamwambia mimi nataka niachane na Harmonize. Nikamwambia basi wewe mwenyewe ni maamuzi yako, sababu siwezi kuingilia, ni vitu vyako vya huwezi kuamua, ni vitu vingine unaviamua mwenyewe, yani haihitaji ushauri kwa sababu wewe hujaolewa. Ungeolewa ungesema wewe uende mahakamani, kwa sababu yule Konde Boy alibadilisha dini. Ni mambo tuseme wangefunga ndoa kanisani, wangesema kwamba waende mahakamani, ila kwa kuwa hujafunga ndoa, amua anavyoamua, haina haja ushauri, wewe amua unavyoamua.
Bwana huyo ni dereva wa Kajala. Amezungumza vitu vingi sana baada ya mwanamuziki Harmonize kuachana na mwanamama Kajala. Wengi mnafahamu Kajala sasa hivi hayupo tena na mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho dereva amezungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania, au sio? Unyama ni mwingi sana.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?